Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni gani bwana? Karibu sana tena sana katika channel yako bora sana, channel ambayo inakupa update na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na hapa na kuletea tetesi za usajili kwenye vilabu vya ligi kuu soka Tanzania bara, vilabu vikubwa ikiwepo Young Africans na Simba Sport Club kuelekea dirisha kubwa la usajili. Tayari mabosi hao wawili wa timu zote mbili, Yanga na Simba, wameweka wachezaji mezani ambao watawasajili kwenye dirisha kubwa la usajili, wachezaji ambao wana kiwango bora, wachezaji ambao wana kiwango kizuri kweli kweli, ili waje kuungana na vikosi hivyo viwili kuelekea msimu ujao, kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Malengo yao makubwa ni kuhakikisha wanafanya vizuri katika michuano ya kimataifa kama ambavyo waliweza kuzungumza, waliweza kueleza, au sio bwana? Bwana, kabla ya yote mtazamaji wetu, usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwepo Instagram, Facebook, Twitter au X kwa jina la Beatus Emmanuel _TZ. Narudia tena, unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwepo Instagram, Facebook, Twitter au X kwa jina la Beatus Emmanuel _TZ ili uweze kuwa wa kwanza kupata update na habari mbalimbali, tetesi za usajili kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, moja ya mchezaji wa kwanza kabisa ambaye anawindwa na klabu ya Mnyama Simba Sport Club ni kwamba klabu ya Simba wameanza maongezi na uongozi wa Abdalla Yasin Kulandana kwa ajili ya kumsajili ndani ya klabu hiyo ya Mnyama Simba Sport Club. Kiungo mkabaji huyo kutokea Fountain Gate ameonyesha kiwango bora ndani ya msimu huu na skauti wa Simba wamependekeza jina lake, hasa ukizingatia Simba wana uhitaji wa kiungo mkabaji, au sio bwana? Simba walituma ofa ya kwanza lakini ilikataliwa na klabu ya Fountain Gate na wakaambiwa waongeze pesa ili wafanye biashara, na hatimaye ofa mpya imewasilishwa, na kama biashara itafikia mwafaka basi kiungo huyo atajiunga na klabu ya Simba Sport Club msimu ujao, kwa sababu Mo Dewji amewekeza nguvu kubwa kwelikweli kuhakikisha anapata mashine kwelikweli ambazo zitakuja kufanya vizuri msimu ujao 2025 2026. Lakini mmoja mchezaji mwingine ambaye anakuja kutua kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, huyu sio mwingine ni mchezaji wa zamani, nadhani wengi mnamfahamu kwa jina la Waziri wa Maji Joyce Lomalisa. Ni kwamba msimu ujao atarejea tena katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hii ni baada ya Young Africans kutokuridhishwa na kiwango cha Chadrack Boka Isaka Isaka na kuamua sasa kurudi kwa Joyce Lomalisa, na mambo yote yako vizuri na mchezaji huyo yupo tayari kurejea Dar es Salaam Young Africans, lakini pia na wakala wake wa Joyce Lomalisa ameridhia kwelikweli na ameweka wazi kwamba yupo tayari kuja kuongea na mabosi wa Dar es Salaam Young Africans ili mchezaji huyo Joyce Lomalisa Mutambala aweze kurejea tena upya katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Huu ni usajili namba moja kwa kikosi cha wananchi Young Africans, lakini pia Abdalla Nasri Kulandana ni usajili kwenda kwenye klabu ya Simba Sport Club na Joyce Lomalisa ni kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kuelekea msimu ujao 2025 2026. Hii ni kuhakikisha wanaongeza nguvu katika upande wa kushoto. Lakini pia kwa upande wa mnyama Simba ni kwamba usajili mwingine kwa mnyama Simba ni kwamba klabu ya Simba imeanza harakati za chini kwa chini kuhakikisha ina mnasa beki tegemewa Azam FC Lusajo Mwaikenda ambaye ni team captain wa kikosi hicho cha Azam FC. Taarifa za ndani kutoka kwa watu wa klabu na uongozi wa klabu hiyo ya Msimbazi zinaeleza kuwa tayari mazungumzo ya awali yameshafanyika kuhusu uwezekano wa kumsajili mlinzi huyo mahiri, au sio bwana? Lusajo ambaye amekuwa nguzo muhimu kwenye safu ya ulinzi wa Azam FC msimu huu bado ana mkataba wa mwaka mmoja na matajiri hao wa Chamazi. Hali hiyo inaweza kuifanya Simba kukumbana na dau kubwa endapo watahitaji huduma yake mapema kabla ya mkataba kumalizika. Hata hivyo, inaelezwa kwamba Simba iko tayari kuvunja benki ili kuinasa saini ya kiungo huyo au kikosi chake, hasa eneo la ulinzi ambayo inaonekana kuwa changamoto kwenye baadhi ya michezo ya msimu huu 2024 2025. Hii ni kuhakikisha wanaongeza nguvu kuelekea msimu ujao 2025 26. Lakini mchezaji mwingine namba 2 ambaye tayari Young Africans wapo kwenye njia sahihi, wapo kwenye hatua za mwisho kabisa, 88% za mchezaji huyo kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Huyu sio mwingine ni mchezaji raia kutoka South Africa, mchezaji wa zamani wa Mamelodi Sundowns, lakini pia mchezaji wa zamani wa Al Hilal, wa Al Ahly kutoka Cairo nchini Misri, na huyu sio mwingine ni Percy Tau, mshambuliaji ambaye amekuwa na kiwango bora sana, mshambuliaji ambaye amekuwa na profile kubwa, mchezaji ambaye amekuwa na image bora sana kwenye soka la Afrika, Percy Tau. Kwa taarifa ambazo zipo katika kikosi cha ambazo tumezipata kutoka katika kwenye kikosi au kwenye uongozi wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kwa mchezaji huyo ni kwamba mchezaji huyo ameshindwa kuendelea au ameshindwa kufurahishwa na ligi ambayo anachezea hivi sasa. Kama ikumbuka kwamba mchezaji huyo aliondoka kwenye kikosi cha Al Ahly kwenye dirisha dogo la usajili, dirisha ambalo lilifunguliwa Januari na kutua Katari, na inasemekana kwamba hapendezeshwi na mazingira ya ligi hiyo na anatamani sasa kurudi Afrika, na kwamba Young Africans tayari wapo kwenye mazungumzo kuhakikisha wananasa saini yake kutokana na Stephane Aziz Ki baada ya kuondoka, hivyo wanatafuta mbadala sahihi ambaye atakuja kuongeza nguvu katika eneo la kiungo mshambuliaji, mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora kweli kweli. Lakini pia mchezaji mwingine katika upande wa mnyama Simba ambaye sasa huyu ndiye mchezaji ambaye anaumiza vichwa vya mabosi mbalimbali wa ligi kuu soka Tanzania bara, Young Africans, lakini pia Kaizer Chiefs kutoka South Africa na Simba. Sasa ni kwamba Mo Dewji sasa ni kama amevunja benki ili aweze kunasa saini ya Feisal Salum Feitoto Abdalla, na ndoto ya Feisal ni kutua Simba Sport Club, lakini pia Mo Dewji ameamua sasa kuwapa furaha wana Simba. Hii ni baada ya kuondoka Chama Clatous msimu uliopita, anataka kurejesha ile furaha ambayo wana Simba walikuwa wakiitaka wao wakiitamani, na mashabiki wengi wa Simba wanatamani kumuona Feisal akitua katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Hii ni baada ya Simba kumuinda mara nyingi kwelikweli bila kufanikiwa, lakini Mo Dewji ameamua sasa kuvunja benki na Feisal Salum Feitoto Abdalla atakuwa akipokea mshahara wa milioni 45 na ameweza kusaini mkataba wa miaka 3 kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia, ili mchezaji huyu aweze kutoka katika kikosi cha mnyama Simba mwishoni mwa msimu huu, I mean msimu ujao 2025 2026. Lakini pia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans kuna huyu hapa mwamba ambaye anaitwa Jean Claude Girumugisha. Huyu ni winga hatari, huyu ni mashine hatari, nadhani wengi mnamfahamu kutokana na kiwango bora sana ambacho amekuwa nacho sasa kwenye michuano ya kimataifa, yani michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Jean Claude Girumugisha, mchezaji ambaye ni raia wa Burundi, amekuwa na kiwango kizuri na kutokana na kiwango chake kizuri amevutia vilabu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia mtazamaji wetu ni kwamba mwamba huyu tayari ni kwamba amesaini mkataba wa miaka 2 kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Licha ya taarifa hiyo kuto kuwekwa wazi, lakini kwa taarifa ambazo tumeweza kuzipata kutoka kwenye uongozi wa Young Africans ni kwamba mwamba huyu Jean Claude Girumugisha amesaini mkataba wa miaka 2 kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hii ni Dar es Salaam Young Africans baada ya kupata ofa kubwa kwelikweli kutoka Libya ya kumchukua kutoka Libya na Misri ya kumuuza Clement Mzize, au sio bwana? Bwana, hizo ndizo taarifa au tetesi za usajili ambazo zimeweza kutufikia kutoka kwenye vilabu vya Simba na Yanga kuelekea msimu ujao 2025 2026. Endelea kuwa nasi kwa sababu hapa ndipo sehemu sahihi ya kupata updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani, tetesi za usajili kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Cha msingi na cha kukusihi usiache kutufuatia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwa jina moja tu la Beatus Emmanuel _TZ ili uweze kwa kwanza kupata updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia usiache kusubscribe, kushare pia na kucomment kwenye channel yetu bora sana hii ili uweze kuwa kwanza kupata updates ambazo tunazipandisha kupitia channel yetu bora sana hii ya BeaTV, kwa sababu wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu bora sana kuichagua njia iliyo sahihi ya kupata habari au tetesi za usajili. Hii ni BeaTV. Bye bye, nikutakie wakati mwema.